Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana, unaambiwa Harmonize ameweza kufanya balaa kubwa kweli kweli mara baada ya kuweza kuonekana yupo studio. Sasa issue bana sio kuonekana studio peke yake, bali issue imekuwa ni kile ambacho Harmonize ameweza kukiimba ndani ya yaani jambo fulani hivi ambalo linashangaza sana na linastaajabisha sana. Mimi mwenyewe mpaka sasa naumiza akili mara mbili mara mbili kwamba la, imekuwaje Harmonize kuweza kuimba kitu kama hiki eh? Mambo yanakuwa yanashangaza kweli kweli. Sasa mimi nikasema sio mbaya kama endapo nikiweza kufika hapa King Po TV kuweza kukuhabarisha wewe ambaye pengine hujabahatika kuweza kukutana hiki ambacho utakwenda kukipata kupitia hapa King Po TV. Kikubwa tafadhali tu usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram, tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi, basi usisite kabisa kuweza kututumia. E bana, unaambiwa mambo yamezidi kuwa mambo. Mambo yamezidi kuwa makubwa kweli kweli. Moja kati ya nyimbo ambayo inapatikana kwenye EP ya Diamond Platinumz Simba, ambayo imeweza kuwakonga wengi mioyo, au sio? Ni ile ngoma ya Nawaza. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu hivi kwamba kuna watu ambao wameweza kutajwa mule, kina Harmonize, kina nani, lakini hajatajwa kimajina ila kimaana ametajwa, si ndio? Sasa Harmonize naye bana akafanya kitu kikubwa sana ambacho kimeweza kushangaza sana na baadhi ya wengine kuweza kusema oya Harmonize ni kama hichi kitu sasa ndo chenyewe ni mahala pake. Sasa kuna kitu ambacho utakwenda kukipata na nataka nikuachie hii video uweze kuiangalia mwanzo mpaka mwisho, mara baada ya mimi kuweza kufanyia uchambuzi kidogo sana, alafu utakwenda kuelewa kile ambacho kinapatikana katika video hii na hususan katika wimbo ambao Harmonize ameweza kutaka kuweza kuachia hivi soon. Sasa tunafahamu kwamba hapa kati ukimya wa Harmonize sio mkubwa sana, bali ni kidogo, kutokana wengi sasa wameweza kuadmire kuweza kuona Harmonize anatoa ngoma yake yeye kama yeye, tukiachana zile collaboration. Mmoja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri kwa sasa ni ngoma ya Naogopa, inaongoza katika charting za YouTube trending, unajua zile, lakini pia Spotify na vitu kama hivyo hapo. Sasa Harmonize bana akasema sio mbaya, sasa akiweza kurejea yeye kama yeye, na kama unakumbuka vizuri kuna ile ngoma ya Brianna hujui kama dizidi kama watu walikuwa wanasubiria kina manoma ngoma ile pale, lakini mwisho siku mzigo akatembea Australia. Kwa ngoma ile bana ikawa imepigwa chini na hata MB Dogg naye design kama akawa anapotea kwa namna moja ama nyingine, kutokana kile kipindi ambacho Harmonize aliweza kutangaza kufanya collaboration na Harmonize na MB Dogg of course. Sasa MB Dogg naye akaa katika chatting fulani hivi, lakini mwisho siku baada ya Brianna na Harmonize kuweza kuachana, MB Dogg naye ni kama aliweza kukosa kaule kwenda na upepo vizuri. Kuna baadhi ya watu wakasema MB Dogg tumia nafasi hii hapa this time, kwa sababu ukishindwa hapa tena situsubirie labda Chibu Dangote naye anaweza kafanya lake, si ndio? Lakini hapana, ni maneno tu ya mitaani hapa na pale, sababu msanii kama MB Dogg naye ana power yake na ana nguvu zake katika jamii, hususan katika kipaji chake bana, niko speed ujue. Sasa bana, ule wimbo wa Brianna wengi ndio tulitarajia kwamba ndo after Harmonize kuweza kukaa kwa muda mrefu bila kuachia ngoma, huenda ndo ikaa ile ngoma ya Brianna, lakini mwisho siku sio. Sasa Harmonize kaweza kuachia ngoma fulani vya kulialia sana, tena kama kamwimbia sana mule Kajala lakini pia hii inazungumza katika ile ngoma Naogopa, kipande chake ukianza kumsikiza vizuri ameweza kumwimbia Kajala, yani kumaanisha Kajala, yani ile whole body ya Kajala ameweza kuimbia mule katika wimbo Anaogopa. Harmonize kaza kufanya hivyo. Sasa ameweza kuingia studio na Harmonize ameweza kuachia leo Moja kati ya kipande ambacho kinaendaenda sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram ni kipande cha Harmonize kikimuonesha bana akiwa studio anasikiliza wimbo ambao utakwenda hata wewe kuweza kusikia. Ni wimbo fulani ambao ameweza kumtaja Brianna, lakini pia akaweza kumtaja Sara, lakini pia akaweza kumtaja Kajala na wasanii wakubwa sana pia ameweza kuwahusisha humo ndani. Sasa hili jambo bana limeweza kuwashangaza wengi kwamba Harmonize naye anarudi kule kwenye kutaja taja majina inakuwaje. Lakini ngoma hii bana, wengi wamesema kwamba ni ngoma ambayo kaweza kumwimbia Kajala mara baada ya wao kuweza kurudiana, kwa sababu kuna mantiki ama kuna maana ama pia kuna ujumbe ambao Harmonize aliweza kukusudia kwenda kwa Kajala, lakini pia na wale wote ambao ameweza kuachana nao, yani wale ma ex zake kina Wolper, kina Sala TZ, kina Brianna na vitu kama hivyo hapo. Sasa mimi sitaki kuongea sana, wacha nikuachie hiki kipande uweze kukiangalia na usikilize, afu niambie kwa upande wako wewe umeonaje kwa hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya. Lakini pia uniambie the way Harmonize kitu kikubwa ambacho ameweza kukitarget, wewe unahisi kitu gani mara baada ya kuweza kusikia? Kwa hiyo ukisikia utaweza kunidondoshia comment hapo chini, lakini usisahau kabisa kuweza kusubscribe, kutani on notification, kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la King Po__TV. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wetu wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Wewe msanii basi sawa, kama wewe ni msanii cheki bango hilo hapo, cheki kwa namba hizo kuweza kupata nafasi ya kuweza kuonesha kile ambacho unacho, na sisi tutakupa support kwa unafuu wa gharama. Maana naweza nikasema kwamba njoo, lakini sasa naogopa mtakuwa wengi sana nikisema bure, afu mwisho siku itakuwa inaonekana kama labda napendelea. So imradi tu uweze kupata, kuna unafuu wa gharama ambazo utazitoa na ni ndogo sana, yani ni ndogo kweli kweli. Kwa hiyo fanya kutucheki uweze kupata maelezo zaidi, mradi uweze kuelewa nini ambacho unatakiwa uweze kukifanya kwa uchache kabisa. Mimi ni kuachia kipande hichi uweze kusikiliza, usisahau kuweza kudrop your comment hapo chini, mambo yakae poa. Usisahau pia kuweza kusubscribe, kutani on notification, kwenda kule Instagram tunapatikana kwa jina la King Po__TV. Hii ni King Po TV, check video hii hapo.
Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla jaja Brianna, kuna bidada tulipendana, na kinacho nyuma kuachana bila kugombana. Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla jaja Brianna, kuna bidada tulipendana, na kinacho nyuma kuachana bila kugombana. Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla jaja Brianna, kuna bidada tulipendana, na kinacho nyuma kuachana bila kugombana. Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla jaja Brianna, kuna bidada tulipendana, na kinacho nyuma kuachana bila kugombana. Nyota zilipishana, kila siku tukawa tunagombana, hapa kati kabla jaja Brianna, kuna bidada tulipendana, na kinacho nyuma kuachana bila kugombana.